Siwezi kuendelea kulala kiwemo humu ndani. Siwezi baba.
Ina maana yuko hapa ndani?
Inawezekana akawa hayupo.
Sasa nawe mke wangu unataka kumtetea tena, si ndio?
Mimi mume wangu namaanisha kwamba angekuwepo humo ndani angekuwa ameshatoka muda wote huo.
Sasa nenda ukalete ufunguo wa ziada wa chumba hiki. Fanya haraka.
Kwani imekuwaje?
Kwa sababu muda mwingi nikimuulizia anakuwa anajisahau kama yeye ni mgonjwa, alafu anazuga tu na kupotezea. Sasa mimi nakuwa simuelewi.
Alice, tutaongea.
Halo?
Ina maana John ana kansa?
Mke wangu, hili jambo linanikera sana.
Jambo gani?
Unajua John alikuwa sana na Alice. Hivyo akaamua kutumia trick ya kwamba ana kansa ili mwanamke amuonee huruma na aweze kuwa naye karibu. Sasa mimi naogopa kusema kama ni uongo, lakini hii hali inanikera sana mke wangu.
Hey.
Jirani.
Hey, jirani yangu. Kuna tatizo gani?
Wewe beba vitu vyako uondoke hapa.
Nakwambia siondoki.
Hivi unajua nitakushtaki polisi wewe?
Ukishitaki wewe mimi kunishtaki polisi, mimi nakupeleka ustawi wa jamii.
John, kwani kuna tatizo gani? Kuwa mstaarabu unapoongea na mwenzako. Mnatupigia kelele sisi majirani zenu bwana.
Yaani majirani zako nani na nani ndo majirani zako hapa?
Wewe na mwenzako.
Unamaanisha? Jirani, unajua mimi nakuheshimu sana.
Sawa.
Hebu naomba kama una jambo lingine kuhusiana na huyu mzee niambie.
Sina kitu kingine chochote. Kilichonileta ni hicho, baada ya kusikia makelele yenu ndio nikaamua kuja hapa.
Jirani, niepushe na jela. Na kuomba unisaidie kumuondoa huyu mtu hapa.
Hivi Deus, umekuwa mjinga kiasi hicho? Nisikilize. Mwambieni msichana watu ukweli. Deus, mambo mengine ya kujiletea tu uchuro. Nyie ni watu wazima mnafanya mambo ya kitoto. Hivi huoni kama ni ujinga kabisa?
Umesikia shemeji? Yeye anajifanya yeye jeuri eh. Sasa mimi kwangu ndio jeuri zaidi.
Lakini kashakwambia hakutaki uondoke.
Mimi niondoke niende wapi? Niondoke mimi niende wapi? Mimi hapa ndo nishafika shemeji. Sitoki ng'odo, nalala hapa hapa.
Unasemaje?
Hivyo hivyo ulivyosikia.
Hey, ndio umeamua kulala kweli?
Sasa unanikuta mimi nimesimama hapa.
Umelala?
Nimelala, asante.
Yaani wewe huna akili. Yaani mwanamke wako hayuko ndani alafu unakuja unazima hiyo simu, unapata muda wa kuzima hilo simu lako.
Mke wangu, mimi leo nilikuwa sijisikii vizuri. Kwa hiyo simu nikawa nimezima, nikawa nimelala, nimepumzika.
Na ningeuliwa ungejua cha kuwaeleza ndugu zangu.
Kwani nini kimekukuta?
Haikuhusu.
Sikuzani. Badilisha basi hata hizo nguo.
Nitabadilisha kwa muda wangu.
Haraka haraka haraka. Haya. Fanyeni kazi.
Naomi, hizi si hilizi hizi.
Adrian ni ibilisi, Juliana. Adrian ni ibilisi. Shetani kabisa yule mtu.
Mme wangu, ona tulichokikuta kwenye kabati la Adrian.
Hizi nini hizi? Kitu gani?
Mme wangu, hizi ni ilizi. Hizi ni ilizi kabisa. Kwa waganga kule wa kienyeji.
Hey. Kumbe ndani ya nyumba hii tunakaa na ibilisi, shetani mkubwa kiasi hichi. Endeleeni kutoa kila kitu cha Adrian ndani ya nyumba yangu. Sawa? Haya.
Habari za asubuhi Naomi.
Kama unavyoziona.
Ina maana mpaka muda huu Adrian hajarudi, itakuwa amelala nje.
Atakuwa na wanga tu kama ulivyoniambia.
Nimefurahi sana kuona wewe na babako mmefunguka na kumuelewa Adrian.
Juliana, nakushukuru sana. Wewe ni mtu mzuri sana.
Una mpango wa kumwambia nini Adrian ikitokea umemuona?
Yaani kwa alichonifanyia Juliana, unahisi kabisa nitakuwa sina cha kumwambia? Ha?
Lakini nikushauri kitu Naomi. Usije ukampa nafasi yule mtu wa kujielezea. Atakuja hapa atakwambia uongo unaofanana na ukweli. Wewe ungeenda ndani ukamwachia maelekezo dada wa kazi, akija atachukua vitu vyake tu na kuondoka.
Juliana, naomba unyamaze. Tena naomba uniache. Sijui unanielewa? Niache nimsubiri huyo Adrian aje ili niweze kukutoa ya kwangu ya moyoni.
Halo Dori.
Mama yetu, habari ya saizi? Naomi, habari ya asubuhi.
Wewe ni ibilisi. Tena mwanga mkubwa. Mpumbavu mkubwa wewe. Umetoka kuniroga, si ndio?
Kukuroga?
Unashangaa nini sasa? Eh? Uone rizi zako hizi. Kitu gani hiki Adrian?
Naomi, hizi dawa zangu mimi za kuchua misuli.
Rita, mbona asubuhi sana?
Halo?
Halo Rita, mambo?
Poa tu John. John, mi nimetafakari sana, nimeona ni bora tu tuachane na hichi kinachoendelea kati yetu.
Sio hizi, hii dawa zangu kwa sababu za asili.
Makubwa haya. Naomi, Nilikwambia usimpe nafasi huyu mtu ya kujielezea. Atakwambia hapa uongo unaoendana na ukweli. Huyu anatakiwa achukue mabegi yake hapa na kuondoka.
Juliana, naomba unyamaze.
Kweli Mungu.
Adrian, wewe ni ibilisi. Tena ni mwanga mkubwa. Hebu niambie nimekosea nini mpaka uniroge? Eh? Mpaka uniharibie maisha yangu.
Kwa sababu naona hata hichi ninachokifanya hakinipi amani ya moyo. Naona tu mimi ninajikomoa mwenyewe. Adhabu nilompa mume wangu naona itakuwa imeshamtosha na atakuwa amejifunza. Kwa hivyo nilikuwa tu naomba tuishie hapa kwa kweli.
Umewaza vizuri sana Rita. Unajua kusema ukweli, hakuna tunachofaidika kwenye haya ambayo tulikuwa tunayafanya. Na pia mi binafsi nataka kutulia na kutengeneza future yangu na Alice. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa mawazo mazuri uliokuja nayo.
Haya basi sawa John, mimi tu nikutakie maisha mema unayoenda kuyaanza upya na Alice.
Hata mimi pia nakutakia maisha mema sana Rita, wewe pamoja na mume wako.
Haya, asante.
Hapa kazi tutakuwa tumeshaimaliza tayari. Utachukua hizo nazi, utaenda kuvunja njia ya panda. Kisha zimvunje zinazi njia ya panda. Unatakiwa uelekee nyumbani. Nakupa dawa. Utapaka kiganjani kwako. Hiyo dawa inaisha nguvu baada ya siku 3. Kabla siku 3 haijafika, uwe umemtafuta Juliana, Andrew, yule mwingine nani?
Naomi.
Ehe, Naomi. Utaenda kuwashika shingoni. Sawa? Kila mmoja kama sekunde 5, 6 hivi zinatosha. Kila mtu kwa muda wake. Baada ya hapo unawaachia. Kila kitu kitakuwa kimekwisha. Kitaenda vile jinsi unavyotaka.
Nashukuru sana mzee. Lakini hawa watu wengine mimi nawaweza. Lakini mzee Andrew kumshika shika shingo na hisi itaniletea ngumu kidogo, sijui hapo nafanyaje.
Kijana, wewe ni msomi. Tumia akili. Unaweza mweka kola vizuri hivi, eh? Unamkamata shingoni. Jambo litakuwa limeisha.
Nashukuru sana kwa kunipa akili.
Sawa.
Asante sana.
We, pumbavu. Tena usijaribu kunishika Adrian. Usijaribu nakwambia.
Naomi, kwani shida nini?
Haujui? Wewe ndio unanifelisha Adrian. Kila siku naenda kwa waganga, eti unataka kunioa. Alafu tawali mali za Mr. Andrew. Mbavu kabisa.
Mimi?
Ha. Kwani sijui? Kwani mara ngapi ulikuwa unakuja kwangu umepaka mavitu usoni? Alafu unasema nitazame nitazame. Kumbe ni masharti yako ya kipuuzi ambayo umepewa na mamake Juliana huko.
Naomi, mbona nilikuwa napaka vipodozi vya kawaida tu? Na yote hiyo nilikuwa nafanya hivyo ili tu nikuvutie.
Hebu nyamaza! Mwanga mkubwa wewe.
Juliana, hivi kwa nini unanipakazia maneno ya kizushi?
Muone kwanza. Yaani hata aibu hauna. Amri imeshatoka. Beba vilago vyako hapo na uondoke.
Ondoka.
Wewe unanipigiaje simu saizi nipo nyumbani?
Dorin, nimeshakwambia usinipigie simu nikiwa niko nyumbani. Kama ni vitu vingine tutaongea tu. Dorin, jaribu kunielewa ninachokwambia. Hebu jaribu kunielewa. Kama ni vitu vingine tutaongea ofisini, si unanipigia simu nyumbani hapa.
Ondoka!
We Adrian, unamkaba shingo mume wangu.
Unaniumiza Adrian, hebu niache.
Mume wangu we Adrian wewe.
Unaniumiza.
Eh? We Adrian, unamfanya nini mwenzako?
Katika hali ya kuomba tu msamaha madam.
Msamaha gani huo?
Hey! Kuna tatizo gani hapa?
Baba, naomba umtoe Adrian humu ndani.
Jamani.
We Adrian, kwanza ulitakiwa uwe umeshaondoka sasa hivi hapa. Hatukutaki hapa. Nimekusaidia vya kutosha na sina tena hamu na wewe kukaa ndani ya nyumba yangu. Chukua vitu vyako na pamoja na mihirizi yako. Hii kumbe umeshaibeba tayari mahirizi yako.
No.
Beba vitu vyako uondoke pale.
Mzee, naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Hakuna cha msamaha. Beba mibegi yako hapa.
Wewe Adrian, wewe Adrian.